Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Ndugu zangu wale mnaotufuatilia kwenye YouTube channel yetu Maajabu 18 TV, leo tumerudi tena na mwendelezo wa kutoa elimu yenye maarifa kusaidia watu na namna bora ambayo pia unaweza ukajua kupitia majina yanayoendana na yale ambayo hayaendani. Lakini leo tuna kitu kidogo ambacho pia tunatoa kwa ajili ya kusaidia watu. Kuna watu wengi wana changamoto na Mungu hajawawezesha kuja kwa wakati ofisini kwetu, lakini pia tunaona ni vyema kwa kile ambacho pia tunakifahamu ili tuweze kusaidiana. Leo tunaongelea namna ambavyo ya kuweza kujiprotect na shari za sheitani kwa vitu ambavyo vinatuzunguka. Kwa wale ambao wana changamoto na ndoto mbaya, tumetoa elimu ni namna gani wanaweza wakafanya kupitia chumvi na namna ambavyo pia wanaweza wakajilinda ama kujiepusha na ndoto chafu. Leo tunaongelea pia namna ambavyo unaweza ukatumia chumvi na ndimu kwa ajili ya kuondoa shari na balaa kwa hatua ya awali kabla haujaja Maajabu 18. Chukua ndoo nzuri, weka maji, ukishaweka maji mazuri kabisa safi, chukua chumvi punje kuanzia 21 aidha na zaidi. Lakini hizi punje za chumvi ya mawe ziweke ndani ya maji, na pia chukua ndimu tatu zikamlie mle. Ukishazikamlia na uziache humo vile vipande, kisha ongea kwa jina la Mwenyezi Mungu lifuatalo, ya Fatah, wakati umeweka mkono wako kwenye maji, ya Fatah, ya Fatah, ya Fatah. Kwa nini? Mwenyezi Mungu aweze kukufungulia. Na kwa wale watu wenye changamoto nyingi sana, hii hatua ya awali inaweza ikakusaidieni kuondoa balaa ndogo ndogo na nyepesi. Lakini baada ya hapo, kama tatizo litakuwa kubwa, unaweza ukaja Maajabu 18. Hakikisha unapooga maji haya ama kwa elimu hii ambayo tumetoa, usiogee chooni. Na wakati unaoga pia unamuomba Mwenyezi Mungu. Kuna siri kubwa ipo katika chumvi, lakini kuna siri kubwa ipo katika ndimu, kwa sababu kuna mimea ambayo na kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka kwa ajili ya kutusaidia. Unaonaje mboga ambayo haina chumvi? Unaonaje mboga ambayo haina limao? Kwa hiyo kuna siri. Kumbuka hii ni elimu ya maarifa. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimejificha. Na ukumbuke kwamba wale watu ambao walikuwa kwa Nabii Luti wanafanya maovu, Mwenyezi Mungu aliwabadilisha na wakageuka chumvi. Ni namna gani chumvi inaweza ikaondoa vitu vibaya eh? Kwa hiyo kuna siri hapo, tunajaribu kuongea kwa kifupi. Leo tuishie hapo. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi. Usisahau kubonyeza kitufe chekundu ili uwe wa kwanza kupata video yetu. Karibuni sana.